الله أكبر. هذه الحقيقة قد أشرقت من مشرق الطريقة، فالزم أخي بالعروة الوثيقة، وهي اتباعك سيد العشائر محمد المبعوث بالهداية والحق والتحقيق والرعاية، إنسان عين الكشف والولاية، وروح معنى جملة المظاهر. وقد أتانا خاتم الرسالة بكل ما جاءوا به من حالة، فعم كل الخلق بالدلالة، وأشرقت مناهج الكمال. وفي السخاء كأنه بحر زخر، يعطي مئينا وألوفا من حضر، وما اصطفى لنفسه وما ادخر إلا يسيرا وهو ذو العيال. وأسوة للمعوز المسكين إذ صح لم يشبع ولا يومين، ambayo ndio fakhri yetu, ndio utulivu wetu, ndio baraka yetu, ndio khairi yetu, ndio nur ambayo kwamba yas'a baina aidina wa biaimanina. Tumuomba Mwenyezi Mungu, Rabbana atmim lana nurana. Yametokana na mashriqi tariqa, tariqati sada ali Abi Alawi, bali haya yashirikiana tariqa zote, turuq as-sada as-sufiyyah as-saniyah al-mardiyah as-sunniyah, wote katika nguzo za tariqa ni ta'dhimu al-habib sallallahu alayhi wasallam.
Sallu ala al-habibi Muhammad.
Inna al-fadaila kullaha law jumi'at raja'at biajma'iha ila shay'ain: ta'dhimu dinillahi jalla jalaluhu was-sa'yu fi islahi dhati al-bayn. Ad-din kulluhu fi ta'dhim ad-din. Qala ta'ala: wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa al-qulub, wa Muhammadun a'zamu ash-sha'air kulliha. Kumtukuza na kumheshimu na kumadhimisha Mtume Muhammad ndio kuadhimisha na kuutukuza Uislamu. Hatuna dini, hatuna Uislamu, hatuna kheri katika maisha yetu, hatuna kufanikiwa katika maisha yetu ikiwa hatutomuweka Mtume Muhammad katika nafasi yake. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Tukumbuke kwamba hii ni minnatullah, ni zema, ni fadhila za Mwenyezi Mungu, kama alivyotuambia katika risala yake ya mwisho ndugu yetu kipenzi Waliyullah insha Allah As-Sayyid Al-Marhum Muhsin Abu Alama, katika kilma chake cha mwisho, hatufai kuyasahau yale maneno. Hakuna khutba nzuri zaidi ya ile. Sallu ala Rasulillah. Mwenyezi Mungu ametuchagua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyochagua watu akawapa Qur'ani, basi kuna na watu Mwenyezi Mungu amewachagua akawapa nuru ya mahaba ya Mtume Muhammad. Thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun linafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati biidhnillah dhalika alfadlu alazim, dhalika alfawz alazim, jannatu adnin yadkhulunaha yuhallawna fiha min asawira min fidda min dhahabin wa lu'lu'a wa libasuhum fiha harir wa qalu alhamdulillahi alladhi adhhaba 'anna alhazan inna rabbana laghafurun shakur. Ikiwa walopewa Qur'ani wakaipokea, mwisho wao ni kuipata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maadamu waipenda Qur'ani, Qur'ani itakufikisha katika jannatullah. Lakini Qur'ani haimshindi Mtume Muhammad. Haitoshi kuipenda Qur'ani, kuisoma kwa uzuri Qur'ani, kuihifadhi Qur'ani, ikiwa moyo hauna alaka, hauna mafungamano, hauna taadhima ya aloteremshiwa Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia nazala bihi ar-ruhul amin ala qalbika litakuna minal mundhirin, sallallahu alaihi wasallam. Mahaba ya mtume na taadhima ya mtume ndio kitu kikubwa. Ndio mabwana wakubwa, ulamai wetu, sada wetu, aimma wetu wakatuwekea vikao kama hivi ili nyoyo zijae, zishibe taadhima ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukisha kumuadhimisha mtume katika nyoyo zetu, manake hatuoni tena mwingine katika alamul khalqi zaidi ya sayyidul khalqi sallallahu alaihi wasahbihi wasallama. Hapo ndo itasihi kuwa sisi tuko tayari kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wasallimu taslima, musallim amri mbele ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwaga silaha za hawa ya nafsi, uiweke kando hawa ya nafsi, umfuate mtume wako sallallahu alaihi wasallam. Wa hiya ittiba'uk, tariqa ni ittiba'uk li sayyidil ashair, bwana wa mabwana sallallahu alaihi wasallam. Manake haitosihi kuwa kweli mimi namswalia mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini nina royal model asokuwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Sijabwaga silaha, sallu alaihi wasallimu sallimu taslima iko wapi? Je, katika maisha yetu tangu asubuhi mtu aamke na yeye ni mu'min, ana nuru ya la ilaha illa Allah, je, katika moyo wake amuona mtume sallallahu alaihi wasallama katika maneno yake, vitendo vyake, muamala wake? Nyumba zetu ziko hali gani? Je, ziko katika hali ya kumfurahisha mtume sallallahu alaihi wasallama? Wake zetu tumewaweka katika mazingira gani? Banati zetu wako katika hali gani? Watoto wetu wa kiume tuwafundisha kitu gani? Je, kweli ndani ya majumba yetu iko wasallimu taslima? Tusallim amri kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hiyo ungwa mkono na aya nyingine. Mola atuambia fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Tutokeni katika vikao kama hivi na nyoyo zetu tumempa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hizi arwahi zetu na nyoyo zetu zimechoka kumkhalifu mtume. Tabia zetu ndugu zangu, tukianza mimi mwenye kusema na ambaye kwamba afanana na mimi, tabia zetu zataka ziangaliwe sana, hazifanani tena na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kinyume na tabia za mashekhe zetu na wazee wetu wema waliotangulia. Tuanze kujirakibisha, tuanze polepole. Mtu aangalie, tafaqad aiba nafsika kulla yawmin fama shay'un aladhu min as-salahi. Mtu angalie na mapungufu gani mimi katika kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallama, na aibu gani haipendi Mtume sallallahu alaihi wasallama. Na yote yametawaliwa sasa hivi katika jamii zetu na familia zetu na mujtamai wetu, qati'atul arham, kukata vizazi, kukatana ndugu, mashekhe hawasikizani, wanafunzi hawapendani.
Marafiki wa miaka mingi mwida ghafla wamekuwa hawaelewani tena. Haya ndiyo mambo yanayoturudisha nyuma. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia, kalla wal qamar wal layli idha adbar was subhi idha asfar innaha la ihda al kubar nadhiran lil bashar liman sha'a minkum an yataqaddama au yataakhar. Sisi hatutokwenda mbele hatua yoyote kama tutamtenga Mtume Muhammad katika maisha yetu, tutabaki nyuma. Natoa mwito, na mwito huu ulitolewa na Qur'ani na hadithi za Mtume sallama na mashekhe zetu waloteta basini. Vita, hakuna vita baina ya Muislamu na Muislamu. Vita ni baina mtu na nafsi yake. Adui yako ni nafsi yako, adui yangu ni nafsi yangu. Adui yangu mimi na wewe ni Ibilisi, adui yangu mimi na wewe ni dunia, adui yangu mimi na wewe ni wale wanaouonea Uislamu na Waislamu wajulikana. Lakini mimi na wewe tupatane ikiwa tumeteta, tusikizane ikiwa hatuelewani. Kila kitu sasa hivi kirudi katika tahkim ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itakuwa kweli sisi tumemuadhimisha Mtume na tumepata faida ya vikao kama hivi. Mwenyezi Mungu inshallah azingarishe nyoyo zetu, azifungue vifua vyetu, ajaze nuru ya mahaba na taadhima ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu inshallah atuwekee shekhe letu Al-Habib Ahmad Ahmad, amtawilishie umri pamoja na afya, tuzidi inshallah taala kufaidika na ilmu yake na tarbia yake njema. Na wazee wetu, mashaikh wetu Al-Bajabir hafidhahumullah, na wote waliohudhuria, sada wetu, mashaikh wetu, muhibbina wetu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kila mmoja Mwenyezi Mungu amfurahishe kwa upande wake. Na Al-Habib Al-Sheikh Salim bin Ahmad Bajabir ni habib kwa sababu ni kipenzi cha watu, lakini kabla kuwa ni kipenzi cha watu ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa yale mazuri ambayo kwamba aloyafanya na athari zake zaendelea. Leo imefanyika ziara, inshallah ziyaratun maqbula wasilatun mawsula. Mwenyezi Mungu atupe baraka ya haya yote yanayoendelea katika athari zake njema na azidumishe insha Allah taala. Kwa vile baada yangu atakuja Sayyid Saleh Izzuddin hafidhahullah wa nafa'ana bi, mimi nitakoma hapa na baada yake tutamsikia mwalimu wetu na shekhe letu sote. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu wal afu minkum.
صلوا على محمد، صلوا على الحبيب.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.